20 by Honorable Jane Kihara, MP, Naivasha constituency.
Kushukuru sana. Ile mvua ilikuwa hapa juzi, ile wakati tulipata shida sana, vyoo yetu ilianguka na kwa muda mfupi sana, very smart, hata zinaonekana tukiwa hapa. Project of about 400,000 na ilitumika vizuri sana. Tuko na shida all those years, although we have managed to have our students going to university. Kwa hivyo I know you are going to act on that at least, because by come January wale watu ambao huwa wanatufanyia mambo haraka. Your office, mostly CDF, acts very fast. So CDF, because we feel you, hata pale kumetoka mimi mwenyewe.
Kuwatambua wale wana kamati ambao walishughulika sana kuhakikisha mradi huu umefika.
Tukaambia waweke tank moja ya lita 10,000 na naiona hapa, na pia tukaambia waweke fence, lakini sababu ya limitation ya pesa tukaambia waweke.
Kusema kweli, na kuna kitu chairman amesahau, ni kwamba hii mradi niliuona kwa website. Central Secondary School tutatengeneza madarasa Moidabi. Hii pesa ikifika hapa ionekane imefanyika, ndio kila mtu hapa ajue tunataka hii nchi iendelee namna gani.
Unajua huko na korara. Na nikaenda nikamwambia wanitolee. Wakati alikata tuilipa.
Fika hiyo nakwambia ukweli, kwa sababu hata mimi natumia stima na najua kuna wakati tunafurugana sana.
Lakini leo tunaona secondary school sita. Hiyo ni maendeleo.
Makofi.
Kwa sababu gani? Madam, project ya maji hapa imekuwa mismanaged.
Janga hili limebeba na limeangamiza watu wengi. Wengi wamekaa na hofu na huzuni.
Mradi huu utafaa wananchi wa Maela sana. Wale ambao walikuwa wanachukua IDs walikuwa wanatoka hapa hadi kule DCK. Mheshimiwa, kwa sasa Bwana ACC atapanga, kwa vile tumempatia more than enough offices hapa hivi, atahakikisha kwamba hizo huduma Kwa hakika malengo yako mheshimiwa zimerudishwa kwa wananchi hapa karibu.
Sisi kama sisi nyumba kumi ya area hii tulikuwa tukienda maneno ya nini ya ACC mbali sana huko, lakini nasema ya kwamba tumeshukuru sana kwa sababu ya mtu ama watu wenye walikaa kafuni hii kamati. Nashukuru Bwana Kamau chairman kwa sababu ya kusukuma hii kazi kabisa. Kitu tu chenye ningeomba mheshimiwa yetu, tulikuja mwaka ingine kwa ofisi yako huko Naivasha, tukakuomba kwa maana pande hii ya kwetu tuko kisa yenyewe, hatuna stima. Sasa hiyo ningechangia, alafu tuambie, ulikuwa umetuambia utatuma survey, apige survey, tujaona, lakini mimi nafikiri kwa mwaka hii kila kitu itakuwa shwari.
Vile chairman wetu amesema wa CDF, mlikuwa mnaendea vitambulisho kule DCK, sasa mtakuwa mnakujia vitambulisho hapa. Ukitaka kuniona pia hautaenda DCK, kila saa 2 nitakuwa hapa. Kwa hivyo hiyo maneno ya kulipa shilingi 100 kwenda shilingi 100 kurudi, hiyo imeisha. Pia tutaangalia ni ofisi zingine zipi, kwa sababu watu ni wengi na ukiangalia hiyo itakuwa ofisi yangu, so zile zitabakia ni ofisi zingine 3, na wale wanahitaji space ni wengi. Kwa hivyo tutaangalia tu to balance maneno ya priority. Wale wengine kama kuna mradi mwingine utakuja baadaye watajengewa, because hatujui mbele iko vipi. Pengine hata hapa baadaye tutakuwa na DC, kwa sababu maendeleo inaendelea ikikuja vile wakati unaendelea kusonga.
I would categorically say that the culprits have to be brought to book. We are hearing in the radio how some counties do not have enough facilitation to cater for COVID-19 patients. They don't have oxygen, they don't have ventilators, and yet all the money is being eaten in Nairobi. This is very sad, stealing from the sick. And this is not the first time. We know there are people who enrich themselves with disasters. When there is a disaster, somebody gets rich. They build houses, they buy cars, they buy properties. This is something that should not go unpunished. It is the saddest thing that ever happened. Those companies, the owners, we hear that have benefited. Because some of these things you don't even want to believe that a donation can be sold to the government again so that people can enrich themselves. This is sad, it's evil, it's sickening. But I must say also, as Kenyans, we must now search soul ourselves, because there's corruption in this country at every level. May it be grassroots, where there is a small tender being won. We know tenders being advertised when they have already been given. People are preparing to deliver. This is a disease that has gotten into Kenyans, and EACC seems to be toothless. I think the corruption is just too overwhelming. You don't have to be so rich so that I'm eating grass. It doesn't add up. We all know that we all need services from the government, but not corruption. When we started CDF in 2003, I was in the Pioneer Committee, and I know I visited 8 constituencies in the Northeastern. There had been so many disbursed, but there was hardly anything to see on the ground. So what I would say is that can the government now take stock, audit? This money came, where did it go? What did you put? I think it is not too much for the government to audit, so that when they are arguing, they are arguing from a point of facts that yes, they have been neglected. We know there are some counties have built themselves through Harambees, and this is true. But there are counties who have had elections and they have elected leaders, but there is nothing they can show as leaders that they did or tried to mobilize.
These are facts that anybody know. Our ACC akoretwo aikarĩte kũrĩa taũni nyũmba-inĩ condemned. Rĩu nĩ tũramwakĩire obici ĩno muona haha, na obici ĩno nĩ ĩraingĩrire website ya national office ya NGCDF, nĩ kuonania nĩ njake wega, ĩrarĩ na committee very committed na nĩ njega, na nĩ tũreciria area ĩno nene rĩu nĩ yagĩa na services cia thirikari, nĩ andũ nĩ matiga gũthiĩ gũcaria ibandĩ o Naivasha na kũu DCK nĩ kũraihu, tondũ na kuona gũkũ no area nene. In fact ithuĩ tũrĩ sub county ĩmwe ĩbataire gũkorwo ĩrĩ igĩrĩ kũringana na ũingĩ wa andũ.